Karibuni. Hii mbele yetu ni masjidi inaitwa Masjid Salama, ipo katika mkoa wa Kigoma, ndani ya Kigoma mjini na hii katika kata ya Kibirizi. Ni msikiti ambao umejengwa kwa nguvu za Waislamu wao wenyewe kwa kujitolea kidogo kidogo. Tumejenga msikiti huu kwa ajili ya ibada, lakini bahati nzuri msikiti wetu huu ni registered, tumeusajili kwa mujibu wa taratibu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo haupo chini ya taasisi yoyote. Ni msikiti ambao unajitegemea na unaendeshwa na nguvu za Waislamu. Kwa hivyo yapo mapungufu ambayo tulionayo, tunahitaji tuweze kupata msaada inshallah. Miongoni mwa hayo, tusogee ndani tuangalie. Na zoezi la kubandika tiles, lakini kwa sababu ya kuchangiana changiana na nguvu zimekuwa ndogo, tumekwama. Zipo sehemu ambazo hazijamaliziwa. Angalia hapa juu bado hatujaweka tiles, lakini pia hadi chini hapa hatujaweka. Lakini si hivyo tu, madirisha ambayo tulionayo pia ni madirisha ambayo ni ya kizamani, ni madirisha ambayo tuliweka kwa dharura tu. Kwa hiyo nayo tulikuwa tutoe tuweke madirisha ya aluminium, madirisha ambayo yataendana na msikiti jinsi ulivyo. Lakini pia vile vile tunahitaji tupate single board. Single board kwa juu hakuna, single board juu hakuna, itakuwa tupate msaada wa single board. Ndani bado haujakaa sawa sawa. Tumenunua tu carpet kwa ajili ya kuwekea kusalia kwa dharura, kwa sababu ya hali ilikuwa ni mbaya. Misala ambayo tunaitumia kwa asilimia kubwa ni hii hapa, ambayo misala hii imekwisha kwisha. Kwa hivyo tunahitaji tupate msaada, angalau tupate mazulia kwa ajili ya kusalia. Juu kunako vile vile tufanyiwe finishing kwa ajili ya kupata single board na vitu vinginevyo. Ni msikiti ambao alhamdulillah Waislamu wamejitolea kwa kiasi kikubwa, lakini kutokana na hali zetu jinsi zilivyo, maana msikiti huu tumeupaua kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tuliupaua katika paa ambalo lilikuwa limeelea upande mmoja, kwa hivyo tulikuwa tumefanya utaratibu wa kuweza kubadilisha. Tunakuomba ndugu yetu Muislamu, popote pale mlipo, inshallah muweze kutusaidia Waislamu. Hali yetu kwa kweli si nzuri, na ni jengo la kwa ajili ya kufanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpata mtu kusaidia, basi kutusafishia, angalau kufanyia finishing, kuwekea single kwa juu, bwana, kutengenezea mazingira ya ndani. Alhamdulillah, tutashukuru na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini kote hapa pako chini, na maana huu ni pale wa kina mama, sasa kina mama, ina maana hapa hapana kukalika. Miswala ambayo nilikuwa unaitumia kwa kweli, miswala ambayo imeozaoza, imechoka. Miswala hii ndio tulikuwa tunatumia kuswalia, lakini baada ya kuwa tumepata angalau hapo kwa carpet, imeonekana hii misala imewekwa pembeni kwanza, angalau itumike hii carpet.